Ukitumia kipimo sahihi kwa maana ya mizani, unajua unapima kwa kiasi gani na unapata kwa staili gani. Leo ni siku ya vipimo duniani, kwa hiyo tumeona tutumie fursa hii kuwaletea elimu hii nanyi muweze kufaidika na kile ambacho kinatokana na vipimo sahihi. Kwa hiyo matumizi sahihi ya vipimo yanainua sana uchumi wa nchi, kwa sababu wewe kwa mfano umelangua dagaa kisado au dishi au dumu shilingi 50,000, lakini haujui ni kiasi gani cha dagaa ambacho unacho, unakuja kuuza tu kwa kikopo. Kwa hiyo unaweza ukajikuta mara leo unapata faida, mara kesho unapata hasara kwa sababu hujui. Lakini ukipima ukaenda ukalangua dagaa zako ni kilo 20, alafu unajua umelangua kwa shilingi labda kila kilo moja shilingi 500. Kwa hiyo unaweza ukajipangia hata budget kwamba naenda sokoni nauza kwa shilingi 600, katika kilo moja napata shilingi yangu 100, ni faida. Kwa hiyo katika kilo zako tano labda 100 mara tano ni shilingi ngapi? 500. Kwa hiyo hiyo ni faida ambayo inaweza kukusaidia wewe kujiwekea hata malengo ambayo ni endelevu. Inakata. Kwa hiyo hiyo inakusaidia kujiwekea hata malengo ambayo ni endelevu, kwa maana ya kwamba utakuwa na mipango ambayo ni endelevu katika maisha kuliko kufanya biashara ile ya kubahatisha. Pamoja na yote, vipimo batili vina tabia ya kuwaibia wateja wetu, kwa sababu unaposema amboni, hata amboni pia huwezi kujua ni amboni ya namna gani, kwa sababu amboni hazijaruhusiwa kwa matumizi ya biashara, kwa sababu kuna amboni kubwa, kuna amboni ndogo, kila mtu anauza kwa bei yake na kila kitu. Lakini sasa tukiwa na utaratibu mmoja katika soko letu ili la Lebu kwamba wote tunatumia mizani, na mizani labda kilo moja ni shilingi kadhaa kwa wafanyabiashara wote, wafanyabiashara wa dagaa, wa viazi, wote wa ndizi, maharage, mahindi, tutumie mizani. Na ningependa kuwa shirikishi sana, sipendi kutoa tu matangazo kwa maana ya kuongea tu, lakini pia nilitamani sana ningepata kama mtu ana swali pia angeweza kuuliza, kwa sababu leo tunaongea, mimi naongea na nyinyi mnaongea, mwenye swali anauliza, tunapeana majibu. Mwisho wa siku tutatoka na mpango mmoja, mkakati ambao utatusaidia wote kwa pamoja ili tuweze kutekeleza sheria ya wakala wa vipimo bila shuruti. Ninaweza kukaribisha mtu yote ambaye ana wazo, mtu mwenye maoni, mtu mwenye swali.
Silvester. Sisi ni wafanyabiashara wa hili soko la Lebu hapa, tunahusika na biashara ya viazi mviringo. Zoezi hili la kupima kwa kilo kwa kweli tumelipokea na tutalifanyia kazi, maana hata tunapouza kwenye maandoo haya tunapataga hasara ile hatujijui. Ile tutakapokuwa tuna kilo wote tutauza na tutafanikiwa kwa kweli. Vitu vya kilo vinaenda kwa uhakika.
Kwamba nitafutie mzani original wa kununua. Halafu hapa mjini tulikuwa tunaomba tuwe na ofisi ambayo hata hapa sokoni ambao mizani inaweza ikaanguka ikaharibika kwa dharura tukakimbia tukatengeneza. Sasa unapopita mara moja kwa mwaka ni kitu ambacho kina kosti vitu vingi. Hata wewe binadamu huwezi ukara sasa hivi mpaka kesho, lazima mapungufu yawepo. Au sio mzee? Kwa hiyo sisi tunaomba ofisi yetu hii iletewe kanani mfundi awepo akinani, kwa sababu tunapeleka kwa hela. Ukienda kwa fundi huwa tunalipa hela. Kwa hiyo mtu kama huyo akiwepo hapa tena atafanya biashara kubwa kweli. Na ambapo umetoka alikuwa atengeneza kwa 8,000 anaweza akafanya 20 kwa sababu ni yeye mwenyewe. Kwa hiyo tuletee fundi.
Ni changamoto gani mnaipata kwenye mizani hasa mnapo
Changamoto kama mimi baada ya kusema hivyo, mwaka jana nilitengenezwa mizani, sikuwepo mwenyewe. Ule mzani tangi ulienda ukatengenezwa mpaka sasa hivi haufanyi kazi. Nilikuja nikatunza pembeni, yani uliharibika jumla. Na mimi nilikuwa naona uko vizuri, lakini baada ya kuwa mmekuja mkasema una mapungufu ukarekebishwa, yani nilivyoongea nipe mwingine, nina miwili lakini ule nimetunza, haufanyi kazi. Unanielewa? Lakini hilo tatizo sio kwangu tu. Na mizani nao kuja, mizani mingi ni mibaya, inatumika wakati ukiwa mzima, na hata mzimu nao kuja mpya pia nao ni shida. Naweza ukaja usiendane na viwango. Kwa hiyo mizani, unajua viwanda ni tofauti, kuna Jupiter, kuna sijui wa wapi, kuna sijui, yani kuna viwanda vingi.
Kwa hiyo jaribu hata nyie mtuletee mzani ambao unaweza ukasema huu ni wa gharama, lakini huko hapa tuna udhibiti wenyewe, inakuwa ni vizuri zaidi. Si kila mtu anaingiza sokoni anaweka ananunua, mteja ukija, kuna mwingine yeye anaona anauza, kumbe anaibiwa yeye. Mwingine anauza anaibia mteja. Kwa hiyo kuna changamoto hapo. Tunaomba huo msaada.
Kumbusha majina yako.
Tumelipokea kwa sababu hili ni swala la serikali. Lakini ndani ya swala la serikali kuna changamoto. Changamoto zilizopo sisi tunaolalamika kuhusu mizani. Kule tunakonunua bidhaa ambayo tuseme ni dagaa, tunapimiwa kwenye madebe ambayo ni dumu. Sasa wewe umepimiwa kwenye dumu, halafu huku unakuja kuuza kwenye kilo. Ina maana kuna changamoto kubwa sana, kitu ambacho tunacho sisi. Ndio maana tunapima kwenye madebe hayo hayo, tukija huku tunaweka kwenye nusu ya debe hilo mtu akitaka. Lakini sasa tutakapokuwa tumeingia kwenye kilo tutashindwa, kwa sababu dagaa ziko mara tatu niseme. Kuna kipindi tunaenda mvua inanyesha, dagaa ni mbichi. Ukipima kwenye kilo inakuwa ni nyingi zaidi. Japo hata ni debe moja, lakini ina uwezo wa kutoa kilo 50. Lakini zikikauka zinapungua kilo zile tena, kwa sababu zimekuwa kavu. Sasa kule endapo itakuwa ni kwamba tunapima hata huko kwenye kilo. Tunanunua mbichi, tunapima kwenye kilo, tukija hapa tunakausha, tunawauzia kwenye kilo. Ni changamoto mojawapo. Kwa hiyo
Kwa hiyo nafikiri nini kifanyike kuondokana na hiyo changamoto?
Nini kifanyike sasa labda ili
ili sisi kama sisi tunauzia watu wenye maisha ya duni zaidi, kwa sababu mtu anakuja na 500 tu, na mmesema kile cha 500 kipo, lakini utakapokuwa umempimia mtu anaona kwamba ni kidogo, bora umpe ya kwenye kopo, kwa sababu na wewe unaona kabisa mtu anakuja kwako analia, anasema kwamba bora ni kopo hili kuliko hiyo ya 500, kwa sababu ya 500 kwenye kilo itakuwa ni ndogo zaidi ya kwenye kopo. Ndio maana tunaamua kuwapimia kwenye makopo kumbalance mtu. Mtu anaweza akaja hata na hela ambayo ifiki ile, lakini ukambalance kulingana na hela yake alionayo. Sasa sisi tunaona makopo ni sawa tu.
Jina lako nani?
Nishajitambulisha kwa mara ya kwanza, ila nikirudia tena si mbaya. Naitwa Helen Francis, mjasiriamali.
Kwanza nishukuru kwamba wamefika hapa kwetu leo katika soko letu kuja kutoa somo la vipimo, na wameshauri kwamba wananchi watumie vipimo vya mzani katika kuuza, hasa wale ambao wanauza biashara ya kupima wote, kwa mfano dagaa na vitu mbalimbali. Wao walikuwa wanatumia makopo au vipimo vya madebe. Sasa wabadilike, waanze kutumia mzani. Hiyo tunalikubali, isipokuwa sasa kuna kuwaga na changamoto katika zoezi la namna hiyo. Changamoto zinakuwepo pale ambapo kwanza hawa wanakuwa mbali, alafu hawa watu mitaji yao ni midogo, ni wajasiriamali wadogo wenzangu. Wao wanauza, mwingine unakuta mtaji wake ni 20,000, ananunua debe moja pale, anapima pima pale, jioni anaondoka na 2,000 ya kusaidia familia yake. Sasa kuwa na mzani ni swala ambalo sasa inabidi mumpe muda na yeye ajipange, na wengi wana mikopo ya kulipa. Waliokopa kulipa wajasiriamali wanakuwa na mikopo mingi ya kulipa kila siku kama mnavyoelewa, ya kuwasaidia. Sasa kwa hali hiyo basi tuwaombe kwamba hawa wakala zoezi hili wametoa, tumesikia ni semina nzuri, wananchi wamewaelewa. Sasa na wao watoe muda wa wananchi hao kujipanga kuweza kutumia hivyo vipimo. Isipokuwa sasa katika vipimo pia kuna kuwaga na changamoto nyingine ambayo wakijaga wale wataalamu wanakuja kupima, kitu ambacho kinaleta malalamiko sana pale katika kurekebisha mizani. Wapimaji wale wa mizani wanapokuja kurekebisha mizani, wananchi wanakuwa hawaelewi kwamba hili lina kosa gani, na yeye anaambiwa tu kwamba hapa toa 40,000, hapa toa 60,000. Mzani huu sasa, mzani wenyewe ni wa 150,000, au unaulipia 70,000. Anaona kama vile ananyanyaswa. Kwa hiyo wale watu na wao utaalamu huo mungeuleta kwa hawa wanaotengenezewa mizani. Mizani inakuwa inatengenezewa kila mwaka, wanakujaga wataalamu hapo kutengeneza na wanakuja hapa tunawasaidia, wao wanalipia. Sasa katika kulipia pale, mtu mwingine huwa wanalia namna wanavyotozwa pale, japokuwa wanapewa risiti, lakini wanavyotozwa pale inaonekana kwamba kuna aina fulani labda ya unyanyasaji, ili ile hela labda waweze kupata wale jamaa. Hawajui kwamba ile inaenda serikali, wanajua kwamba labda wale jamaa wana kitu fulani ambacho wanapata pembeni kutokana na hawa wananchi. Ndio maana mara nyingi wanakuwa kama vile Mahusiano yao yanakuwa sio mazuri. Lakini kama elimu ingetoka kwamba ikiharibika hivi, ikiwa hivi, nalipo hivi, ikiwa hivi na hivi, anapeleka pale mzani, anajua kwamba atalipa senti ngapi. Ndio kitu ambacho sasa kitawakuta hata hawa. Maana yake kwamba kama atanunua mzani, atakuwa anapimia pale, na kila mwaka au kila wakati atakuwa anaulipia kiasi fulani cha kutengeneza yale matengenezo. Ndio vitu wanakwepa watu hapa. Lakini kama elimu hiyo itakuja nzuri, alafu na wananchi wafahamishwe vizuri, na wale wapimaji waje wastaarabu, na taratibu zile ni zile ambazo ziliwekwa kutoka ngazi ya juu, hawaongezi kitu kingine. Kile wanasema upigaji usiwepo, wananchi wako tayari na wako vizuri. Wananchi wangu wanachotaka wao ni kueleweshwa, na wao pia kitu ambacho hawataki wananchi wa wilaya ya Tarime kwa ujumla hawataki mambo ya mkato mkato, wanataka mambo yaliyonyoka. Ukinyoka na wao wananyoka vile vile.
Kwa jina naitwa Balisco Charles Kapesa, ni meneja wa wakala vipimo mkoa wa Mara. Ikiwa ni siku ya kusherehekea siku ya vipimo duniani leo, tumewatembelea wadau wetu wa kivipimo kwa mkoa wa Mara. Hapa tuko wilaya Tarime katika soko la Lebu, tukiangalia hali halisi ya wafanyabiashara wa mazao. Kiujumla bado wafanyabiashara wanatumia vipimo batili. Kwa hiyo tumetumia fursa hii kutoa elimu kwa umma, tukiwaelimisha kuhusu matumizi batili ya fai na ni kinyume kwa mujibu wa sheria ya wakala wa vipimo. Kwa hiyo tumetoa elimu na tumekubaliana kimsingi tutapeana muda kwa muda fulani kusudi wabadilike kutoka katika vipimo vya batili na tuhamie kwenye mizani sasa. Kwa maana vipimo batili ni vipimo ambavyo vinaua uchumi wa mtu mmoja mmoja. Hujui unauza kiasi gani wala hujui unanunua kiasi gani. Kwa hiyo vimekuwa na malalamiko mengi kutoka kwa wanunuzi, kwa maana wananchi, kwamba vipimo hivi vinakuwa vinawaibia wengine wasio waaminifu pia, wanaweka makaratasi, wanachemsha visado vile vinatanuka, wanaviponda, kuna kila staili ya kila aina. Sasa kwa staili hiyo, kwa sisi wakala vipimo hairuhusiwi, ni makosa kabisa kwa mujibu wa sheria. Tumeona leo iwe kama ni fursa kabisa kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo wadogo kuwaletea elimu hii, na tumeona kwamba isiwe jambo la msingi sana kuwavamia na kufika na kuwakamata na kuwachukulia hatua za kisheria kabla hatujawapa elimu ya kutosha, kwa sababu hawa wafanyabiashara wengi wanakuwa wanakuja, wengine wanaondoka, wanakuja wapya leo, kesho wanaondoka. Kwa hiyo tumetumia fursa hii leo, tumewapa elimu ya kutosha kuhusu matumizi ya mizani na faida zake kwa ujumla. Kwa hiyo tunategemea tukija kurudi tena hapa baada ya mwezi mmoja, miwili, mitatu wa operation tutakuta mabadiliko makubwa. Lakini ni swala la elimu, ni swala endelevu. Kwa hiyo tutakuwa tunaendelea kuja mara kwa mara tukitoa elimu, tukihakikisha jamii nzima inabadilika kutoka kwenye analogi kwenda kwenye dijitali na kutoka kwenye mavisado kuja at least kwenye matumizi sahihi ya vipimo.
Changamoto kubwa imelalamikiwa pia ubovu wa mizani. Labda mnaenda kuchukua hatua gani kuhakikisha malalamiko haya yajitokeze?
Mizani feki.
Mizani, kuwepo mizani na uwepo wa mizani feki.
Sisi wakala wa vipimo ndio wasimamizi wa mizani. Kwa hiyo aina ya mizani yote ambayo hairuhusiwi kwa matumizi ya biashara, sasa hivi tutakwenda kuchukua hatua moja kwa moja kufanya operation. Lakini niwapende kuwaasa tu wananchi kwamba mzani wote ambao hauna stika ya serikali, huo mzani ni feki na hauruhusiwi kwa matumizi ya biashara. Lakini pia kama mtu amerekebishiwa mzani wake baada ya muda mfupi akaona mzani una changamoto aina yoyote, asisite kutaarifu. Ndio maana tumetoa namba za simu pale, kwa sababu mashine hizi wakati mwingine wakati wa ubebaji inaweza ikaleta changamoto, na sisi kama wakala tutajitahidi sasa. Tarime imekuwa, soko limekuwa kubwa, tutawahamasisha mafundi mizani wafungue ofisi maeneo yale kwa ajili ya kuleta huduma karibu na wafanyabiashara hao.
Labda mmebaini
Sema tu maeneo ya Tarime hapa ni mpakani, kwa hiyo kuna baadhi tu ya changamoto chache, wachache wachache wanapitisha kwa njia za panya wanakuja, lakini kiujumla tuko kwenye operation na kwa mpango kazi wa ofisi kila mwezi wa 11 tuko Tarime. Kwa hiyo huwa tunazunguka kila kijiji, kila mtaa tukifanya zoezi la ukaguzi na uhakiki wa mizani pamoja na watu ambao wanahusika na kuuza mizani feki pia tunawakamata. Kwa hiyo tuko tutakufanya operation ya kujiridhisha na malalamiko ambayo yamejitoleza kutoka kwa wananchi.
sasa katoa rai kidogo kuondokana matumizi, tuzungumzie sasa matumizi ya hizi ya visado na twende.
Rai. Yeah. Rai yangu kwa ujumla kwa wananchi, napenda kuwaasa tu, maisha ni vipimo, vipimo ni uhai. Huwezi kusogea mbele au kukua kiuchumi kama unatumia vipimo batili. Na ili uweze kukua kiuchumi Lazima utumie vipimo sahihi kwa sababu kutoka kwenye level moja kwenda level nyingine. Kwa hiyo katika kusherehekea sikukuu ya leo, siku ya vipimo duniani, ni waase wananchi wote, wafanyabiashara wote, tutumie vipimo sahihi ili tuweze kukua kiuchumi binafsi pamoja na hata jumuiya pamoja na serikali yetu kwa ujumla.